Waislamu tunasema ibada ndio kitu cha kwanza kwenye maisha yetu. Ndugu zangu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania, alhamdulillah rabbil alamin, Mungu kwa kutujalia kufika siku ya leo. Tusema ismi, kwa jina naitwa Bwana Mwenda Bato Mwenda, maarufu kama Mwijaku. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika maisha ya duniani kuna vitu vitatu binadamu anapokufa anakutana navyo. Anasema idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu vinakatika vitu vyake vyote isipokuwa vitu vitatu: ilmu yantafau bihi, elimu yenye manufaa, au sadaka jaria, sadaka yenye kuendelea. Lakini kubwa kuliko yote nataka niguse hapa kwenye sadaka yenye kuendelea, ndio maana niko hapa leo. Tumezoea tukiitana tunakuwa tuna maendorsement manini, lakini leo tunaitana na mazungumzo ya mambo mawili. Kwanza, jambo la kwanza nitalizungumza jambo ambalo lilitokea wiki mbili zilizopita ambalo linanihusu mimi, linanihusu na my brother from another mother, ndugu yangu, kaka yangu, sahiba wangu Masoud. Lakini swala la pili pia nitazungumza swala ambalo linanihusu mimi, lakini linanihusu kuna upande wa michezo. Au ndio masuala mawili nitakayozungumza. Swala la kwanza kuhusu jambo lilikuwa limetokea kuhusu mimi na Masoud. Kuna klipu ilitumiwa ikawa inaonyesha caption inaniambia kuwa bwana mkubwa amenijibu baada ya mimi kuonekana nimetoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, kutoka sehemu moja ya kazi kwenda sehemu nyingine. Ukiangalia caption ya ile video na kile alichokuwa anazungumza, utaona kabisa kuna bwana. Na mimi usiku ule nakumbuka ilikuwa saa 5 usiku, nami nikainua nikachukua simu yangu kwa taharuki kubwa, nikajaribu kumtafuta ndugu yangu lakini sikumpata. Then nikafanya vitu ambavyo nilimjibu. Kwanza niseme sisi waandishi tunapitia, hasa sisi tuna wote online au mainstream, tuna lugha zetu tunazitumia ambazo tunataka content yetu. Namna caption ya ile video ilivyoenda, ukisoma juu unaona kabisa mtu anajenga nini, lakini kwenye mazungumzo aligeneralize, japo alitaja vitu ambavyo vilikuwa vinanihusu mimi. Kwa maandiko yangu yalikuwa sio ya mustahabu. Kwa sisi Waislamu tunasema si mustahabu kwa mtu aliyekuzidi umri, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye karia, kwa mtu ambaye umemkuta kwenye maisha, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye matendo wewe unayofanya. Nilikuwa nimekosea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari na yeye ni legend katika tasnia hiyo. Kwa hiyo nilipaswa kuwa na subira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye. Mimi nimekuwa sina subira. Naweza nikasema ni miongoni mwa mitihani ambayo binadamu tunatakiwa kuwa na subira kutokana na jambo. Kwa hiyo nimeita hapa waandishi wa habari kwanza kumtaka radhi ndugu yangu Masoud. Hii ni brother, mimi nimefanya naye sana, kama ukikuta kwenye kurasa yangu, wakati wengine wanakutana na video ambayo niko naye tunafanya naye, ni mtu ambaye anakushauri, anakukumbusha, anakutatua mpaka anakupa dini za kupata kazi na kupata riziki. Kwa hivyo nilichokifanya nikawaza vitu vingi, nikawaza lifestyle ninayoishi naye, lakini nikawaza watu waliokuwa nyuma yake, lakini nikawaza watu wa Ahlul Bait. Nikisema watu wa Ahlul Bait, watu wa nyumbani kwake, maanake ndugu zake, jamaa, wazazi wake, wake zake, watoto wake. Kwa nikawaza in details, nikaona kabisa sikupaswa kuandika vile nilivyoandika. Mbali na utani ninayofanya nao au mbali na utani niliokuwa nao, sikupaswa kuzungumza, sikupaswa kuposti vitu nilivyoposti juu yake. Kwa hiyo nimetumia nafasi hii kuweza kumtaka radhi my brother. Of course kwenye kujitambua kwa sisi Waislamu tunasema Ukiona umefanya jambo ambalo si mustahabu, na mimi ukizingatia nimetoka umra, kwa hiyo sitaki kuharibu sunna yangu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nikiona umefanya kitu tofauti na kuja kwenye Adam Nas kama nilivyotumia ukurasa wangu kumtaka radhi kwa kile alichokitaka, kwa sababu kwanza kiumri sipaswi kukosha hata kama akiwa amenikosha jambo lolote kiumri, yaani Masudi anaweza kiumri akanifanya chochote, lakini pia kitaaluma, tasnia tunayofanyia kwenye habari radio, anapaswa kuniambia lolote na anapaswa kunishauri chochote, basi na mimi kuchukua au kuchukua. Lakini la tatu, lifestyle ninayoishi naye yeye ni Muislamu mwenzangu. Waislamu tuna tamaduni zetu za kukumbushana mwenzako kama unaona amekukwaza, kuna sehemu za kukumbushana na kuna namna ya kukutana. Kwa hiyo ukiangalia njia zote tatu zinanishika mimi kwa sababu tu nilishindwa kwa subra. Kwa hiyo nimeita hapa kukana yale yote ambayo nilikuwa nimeandika juu yake. Inawezekana kwa namna moja au nyingine kuna watu walielewa na kuna watu hawajaelewa, au inawezekana yaweza kuharibu sehemu yake ya riziki au ileta question kwa watu wake waliomzunguka. Kwa hiyo niwaambie tu, unaweza kuwa na jazba, unaweza kuwa na panic ukazungumza vitu vingi. Kwa hiyo niseme tu vitu nilivyoviongea vyote si vya kweli juu yake, na hata yeye video clip yake ni waandishi tu aliweka caption juu yake, lakini vitu alikuwa ameviandika, alikuwa amezungumza aligeneralize, japo tu nafsi imeumbwa na dhana. Kwa tunaweza wakidhani wanasema jiwe likirushwa atakaompiga ndio mhusika. Kwa dhana pia mimi ilinipelekea huko, lakini niseme tu dhana yangu pengine ilinipelekea kwenye kufanya maamuzi sio sahihi. Kwa hiyo niseme lakini chote nilichoandika juu ya Masudi si cha kweli. Ni mtu ambaye ametengeneza taaluma kwa long time, we learn through him, na sisi wengine tumelearn kupitia kwake, tumejifunza kupitia kwake, tumefanya naye kazi, amekuwa kama kaka, kama brother. Kwa hiyo nimuombe radhi kwanza kwa kumpa kuzungumza alivyozungumza, lakini pia nimuombe radhi kama nitakuwa nimemvunjia heshima na watu wake wanaozunguka, lakini pia nimuombe radhi pengine nitakuwa nimeweka sintofahamu kwa watu ambao niwaambie tu, he is very nice person, anaweza kufanya naye kazi yote. Kwa hiyo ni changamoto tu za uchukuaji taarifa kutoka kwao sehemu moja kuja kwangu. Kwa hiyo sikuwa na sehemu. Kwa hiyo all in all, tuko hapa kumtaka radhi my brother Masoud Kipanya. Inshallah biidhnillah, kupitia mazungumzo yangu haya atapata hilo ndio kubwa ndio.